Leo nakuletea matukio ya historia ya nchi ya Tanzania. Ni baadhi tu ya matukio, lakini si yote, ambayo nitakuelezea mwaka hadi mwaka, lakini kupitia hapa hapa nitakujuza matukio mengi sana. Ukisema Tanzania, Tanzania ni muungano au ni jamhuri ya muungano ulioundwa baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana, yani kupata huru kwa pamoja. Ilikuwa ni mwaka 1964. Lakini ni taifa lenye historia ndefu sana, historia nyingi mno, historia tofauti tofauti, na ni kila mwaka zinatofautiana. Na haya hapa ni matukio makuu ya historia ya taifa hilo ya nchi ya Tanzania, na ni mwaka hadi mwaka. Langu jina ni Aman Sam. Tulia hapo hapo nikujuze mwaka hadi mwaka. Mwaka 1498 Mreno Vasco da Gama alifika pwani ya Tanzania, japo haijaelezwa ni pwani ipi. Inaweza kuwa pwani ya Mtwara, pwani ya Tanga, pwani ya Dar es Salaam au pwani ya Zanzibar, ila alifika pwani ya Tanzania. Mwaka 1506 Wareno walifanikiwa kuidhibiti maeneo karibu yote ya pwani ya Afrika Mashariki, yani Afrika Mashariki na Afrika Mashariki nafikiri unaelewa ni pwani zipi. Mwaka 1699 Wareno wafurushwa kutoka Zanzibar na Waarabu kutoka Oman, yani Waarabu waanza kuitawala Zanzibar waliotokea huko Oman. Lakini mwaka 1884 shirika la German Colonization Society lilianzishwa na Mjerumani Karl Peters, laanza kuchukua umiliki wa eneo la Tanzania bara. Mwaka 1886 Uingereza na Ujerumani zatia saini mkataba kuruhusu Ujerumani kudhibiti maeneo ya Tanzania bara, ila tu ukanda mwembamba maeneo ya pwani ambao unasalia chini ya Sultani wa Zanzibar. Lakini wakati huo Zanzibar yaendelea kuwa chini au nchi kulindwa na Mwingereza. Lakini mwaka 1905 mpaka mwaka 1906 wapiganaji wa Maji Maji washindwa na wajeshi wa Ujerumani. Yaani hapo ndipo vita ya Maji Maji iliposhika tama. Lakini mwaka 1916 wanajeshi wa Uingereza, Ubelgiji na Afrika Kusini washinda wanajeshi wa Ujerumani wakati wa vita kuu ya kwanza ya dunia na kukalia Afrika Mashariki ya Kijerumani. Eneo la Afrika Mashariki la Kijerumani lilijumuisha Tanganyika na Rwanda pamoja na Burundi. Lakini mwaka 1919 Muungano wa Mataifa waiteua Uingereza kuwa mdhamini wa Tanganyika ambayo sasa ndiyo Tanzania bara. Mwaka 1929 chama cha Tanganyika African Association, yani TAA, wengine wanaita TAA, hapo ndipo mwaka kiliundwa. Mwaka 1946 Umoja wa Mataifa wabadilisha idhini ya Uingereza Tanganyika kutoka kwa mdhamini hadi kuwa mlezi. Mwaka 1954 Julius Nyerere na Oscar Kambona wabadilisha chama cha Tanganyika African Association kuwa Tanganyika African National Union, yani TANU, TANU. Mwaka 1961 Tanganyika yajipatia uhuru, Julius Nyerere akiwa waziri mkuu. Mwaka 1962 Tanganyika yawa jamhuri, Nyerere akiwa rais. Na hapo ndipo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alichukua nchi kuwa na kuianza kuiongoza kama rais. Mwaka 1963 Zanzibar yajipatia uhuru wake. Mwaka 1964 Sultani wa Zanzibar apinduliwa na chama cha Afro Shirazi Party kwenye mapinduzi ya mlengo wa kushoto yaliyokuwa na ghasia. Tanganyika na Zanzibar zaungana na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nyerere akiwa rais wa jamhuri hiyo mpya na kiongozi wa serikali ya Zanzibar na kiongozi wa chama cha Afro Shirazi Party. Abeid Amani Karume akiwa makamu wa rais. Mwaka 1967 Nyerere atoa azimio la Arusha ambalo linahimiza usawa, ujamaa na kujitegemea. Mwaka 1974 serikali yatangaza kuhamisha mji mkuu kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma.
Mji wa Dar es Salaam ulikuwa mji mkuu chini ya Wajerumani kuanzia mwaka 1891 hadi mwaka 1916 na pia kuanzia mwaka 1964. Mwaka 1977 chama cha Tanganyika African National Union yani TAA TANU na chama cha Afro Shirazi Party cha Zanzibar vyaungana kuwa Chama cha Mapinduzi ambacho kinatangazwa kuwa chama pekee kinachotambuliwa kisheria. Yani kwa kifupi, mwaka 1977 Chama cha Mapinduzi chaanzishwa, yani CCM kiliundwa. Na mwaka 1978 Uganda chini ya Idi Amin Dada yavamia na kudhibiti kwa muda maeneo ya ardhi ya Tanzania. Mwaka 1979 vikosi vya Tanzania vyavamia Uganda, vyadhibiti mji mkuu Kampala na kusaidia kumuondoa madarakani Rais Idi Amin. Na mwaka 1985 Nyerere astaafu na nafasi yake kuchukuliwa na Rais wa Zanzibar Ali Hassan Mwinyi. Mwaka 1992 katiba yafanyiwa marekebisho kutoa nafasi kwa siasa za vyama vingi. Mwaka 1995 Benjamin Mkapa achaguliwa kuwa rais wa Tanzania kwenye uchaguzi mkuu wa kwanza chini ya mfumo wa vyama vingi. Na mwaka 1998 Agosti 7 ubalozi wa Marekani nchini Tanzania walipuliwa kwa bomu. Shambulio sawa la tekelezwa balozi wa Marekani taifa jirani la Kenya. Mwaka 1999 Oktoba 14 mwanzilishi wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere afariki dunia. Na mwaka 2000 Mkapa achaguliwa kuongoza kwa muhula wa pili akipata kura ya asilimia 72. Mwaka 2002 26 Januari, polisi wa Tanzania waua kwa kupiga risasi watu wawili Zanzibar wakishambulia ofisi za chama cha Civic United Front yani CUF mjini Zanzibar. Mwenyekiti wa CUF Ibrahim Lipumba ashtakiwa kuandaa mkutano haramu na kuvuruga amani. Ilikuwa ni ndani ya miaka hiyo na hivyo hivyo ndivyo ilivyotokea hiyo vurugu. Mwaka 2001 tarehe 27 mpaka 28 Januari, watu 31 wauawa na wengine 100 kukamatwa Zanzibar kwenye maandamano ya kupinga hatua ya serikali ya kupiga marufuku mikutano ya upinzani ya kuitisha uchaguzi mpya. Serikali ya Tanzania yatuma wanajeshi kudhibiti hali hiyo nchi huko Zanzibar. Na huu mwaka 2001 ulikuwa na matukio mengi sana. Mwaka huo huo 2001, chama tawala, Chama cha Mapinduzi yani CCM na chama kikuu cha upinzani Zanzibar CUF vyakubaliana kuunda kamati ya pamoja kurejesha utulivu wa kuhimiza watu waliotokea Kenya kurejea. Mwaka huo huo 2001 Aprili, maelfu ya wafuasi wa vyama vya upinzani waandamana katika mji wa Dar es Salaam kwenye maandamano ya kwanza makubwa kufanywa na upinzani katika miongo kadhaa. Mwaka huo huo 2001 Novemba, marais wa Tanzania, Uganda, Kenya wazindua bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na mahakama mjini Arusha kushughulikia masuala ya pamoja kama vile biashara na uhamiaji. Hakika mwaka 2001 ulikuwa na mambo mengi, lakini mwaka huo huo 2001 Desemba, Uingereza yaidhinisha mkataba wenye utata wa kuzuia Tanzania mfumo wa jeshi wa kudhibiti safari za ndege. Wakosoaji wasema huko ni kutumia pesa vibaya. Na mwaka 2002 Juni, takribani watu 300 wauawa katika mkasa mbaya zaidi wa treni Tanzania baada ya gari moshi la kubeba abiria kugongana na gari moshi la kubebea mizigo. Mwaka 2002 Agasti, upinzani wa mshutumu rais kwa kununua ndege ya kumbeba iliyogharimu milioni 21, yani dola milioni 21 ambazo ni sawa na zaidi ya bilioni 48 kwa sasa. Mwaka 2005 Machi mpaka Aprili, machafuko ya kisiasa yashuhudiwa Zanzibar kabla usajili wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa Oktoba. Lakini mwaka huo huo 2005 Oktoba, chama tawala CCM chashinda uchaguzi Zanzibar. Upinzani CUF wadai kumekuwa na wizi wa kura na kutangaza kususia shughuli za bunge Zanzibar. Mwaka 2005 Desemba, Jakaya Kikwete aliyekuwa waziri wa mashauri ya kigeni na mgombea wa CCM ashinda uchaguzi wa uraisi, amrithi Benjamin Mkapa aliyestaafu baada ya kuongoza muongo mmoja, yani awamu ya kwanza na ya pili. Mwaka 2006 Aprili, Mahakama Kuu yaharamisha utamaduni wa kutumbuiza wagombea nyakati za uchaguzi. Wakosoaji wa desturi hiyo ya takrima kutoa zawadi wasema ilichangia rushwa. Mwaka huo huo 2006 Juni, waziri mkuu wa Uchina Wen Jiabao aliyezuru Tanzania ikiwa nchi yake ya saba kutembelea kwenye ziara yake barani Afrika, atia saini mikataba ya kawi na kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi na kutia saini mikataba ya kusaidia sekta za afya, uchukuzi na mawasiliano nchini Tanzania. Agasti mwaka 2006, Benki ya Maendeleo ya Afrika yatangaza kufutiliwa mbali kwa deni la zaidi ya milioni 640 ambazo ni sawa na zaidi ya trilioni 1 na bilioni 484 ambalo Tanzania ilidaiwa. Benki hiyo yasema imefurahishwa na rekodi ya uchumi wa Tanzania na viwango vya uwajibikaji kuhusu fedha za umma. Mwaka 2007 Januari, maafisa wa Uingereza ya kufuatilia makosa ulaghai wafika Tanzania kuchunguza ununuzi wa mfumo wa jeshi la kudhibiti safari za ndege wa mwaka 2001. Gazeti moja la Uingereza lalipoti kuwa kampuni ya BAE Systems ililipa zaidi ya dola milioni 12 kwa Mtanzania mmoja ili kushinda zabuni hiyo. Mwaka huo huo 2007, ilikuwa ni Julai, Rais wa zamani wa Marekani Bill Clinton azindua mpango wenye lengo la kuwezesha kupatikana kwa dawa za malaria kwa bei nafuu. Mpango huo majaribio ulikuwa baadaye upanuliwe hadi maeneo mengine barani Afrika. Mwaka 2008 Januari, Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania Daudi Ballali afutwa baada ya ukaguzi wa hesabu wa kimataifa kuonyesha benki hiyo ilifanya malipo yasiyofaa ya zaidi milioni 120 kwa kampuni za Tanzania. Mwaka 2008 Februari, Rais avunja baraza lake la mawaziri kufuatia kashfa ya ulaji rushwa ya Richmond aliyofanya waziri wake mkuu, yani Edward Lowassa, na mawaziri wengine wawili kujiuzuru. Bwana Lowassa amekana kuhusika katika kashfa hiyo. Mwaka 2009 Novemba, chama cha upinzani Zanzibar yani CUF chasitisha mgomo wake wa kususia shughuli za bunge la visiwani huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Mwaka 2010 Julai, Tanzania yaungana na jirani zake kuunda soko la pamoja la Afrika Mashariki kwa lengo la kutangamanisha chumi za mataifa hayo eneo hilo, yani Afrika Mashariki. Mwaka huo huo 2010 Septemba, Rais Kikwete asema ujenzi wa barabara ya kupitia mbuga ya wanyama pori ya Serengeti utaendelea licha mradi huo kupingwa na wataalamu wa mazingira. Mwaka 2010 Oktoba, Rais Kikwete achaguliwa kuongoza muhula wa pili. Mwaka 2010 Desemba, kampuni kubwa zaidi kutengeneza silaha Uingereza, BAE yani BAE Systems, yapigwa faini kuhusiana na zabuni ya kuuzia Tanzania mfumo wa rada, yani zabuni hiyo ilijaa utata. Mwaka 2011 Januari, watu wawili wauawa na polisi wakitawanya waandamanaji wakiitisha kuachiliwa huru kwa kiongozi wa chama cha upinzani cha Chadema, yani Freeman Mbowe aliyezuiliwa kabla mkutano wa kisiasa wa upinzani wa kulalamikia ufisadi serikalini. Mwaka 2011 Julai, kampuni ya Uingereza BAE Systems yakiri kulipa dola milioni 8 ili kupata zabuni ya kuuzia Tanzania mfumo wa usimamizi wa safari za ndege mwaka 1999. Yakubali kulipa Tanzania fidia ya dola milioni 30. Mwaka 2012 Machi, kampuni za kupeleleza mafuta za State Oil na Exxon Mobil zagundua kuwepo kwa gesi nyingi zaidi katika pwani ya Tanzania.
Eneo hilo lenye gesi la Zafarani limo karibu na eneo la pwani ya Msumbiji ambako gesi nyingine nyingi inachimbwa na kampuni za Anadarko na Eni, yani ENI. Mwaka 2012 Mei, Rais Jakaya Kikwete awafuta kazi mawaziri 6 baada ya mkaguzi wa fedha za umma kugundua ubadhirifu mkubwa wa fedha. Katika wizara hii 7, mawaziri wa fedha, kawi, utalii, biashara, uchukuzi na afya wapoteza kazi. Mwaka 2012 Agasti, Tanzania yathibitisha meli 36 za kubeba mafuta za Irani zimekuwa zikitumia bendera ya Tanzania kukwepa vikwazo vya Marekani na Muungano wa Ulaya vya kuzuia kuuza nje mafuta yake. Marekani yaonya Tanzania huenda ikawekwa vikwazo hilo lisipokoma. Mwaka 2012 Oktoba, polisi wakamata watu 126 kuhusiana na kushambuliwa kwa makanisa matano Dar es Salaam. Waislamu waliharibu na kuchoma makanisa hayo baada ya mvulana Mkristo kudaiwa kukojorea nakala ya Quran. Mwaka 2013 Machi, rais mpya wa Uchina Xi Jinping atembelea Tanzania kwenye sehemu ya ziara yake Afrika. Aliandamana na mkewe Peng Liyuan. Mwaka 2013 Mei, shambulio la bomu katika kanisa jipya la Kikatoliki mjini Arusha laua watu wawili na kujeruhi wengine kadhaa. Mwaka 2013 Agasti, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lasema maelfu ya watoto hufanya kazi katika machimbo madogo ya dhahabu Tanzania, jambo linalohatarisha afya yao.